Kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tayari kimekwisha kutoa Singida kukipiga dhidi ya Singida Black Stars kunako ligi kuu soka Tanzania bara, ni katika uwanja wa Liti huko mkoani Singida. Kubwa zaidi ni maandalizi yao kuelekea huo mchezo. Ukitazama katika msimamo namna ambavyo unazitenganisha timu hizi mbili, Simba wako nafasi ya kwanza, wana pointi zao wana michezo 14, pointi 37, huku Singida Black Stars nafasi ya nne wana pointi 33 wakiwa wamecheza michezo 15 wakizidiwa pointi 4 na wekundu wa Msimbazi Simba, na Singida wakiwa na mchezo mmoja zaidi ya Simba mkononi. Mambo ndo yako hivyo. Ukitazama msimamo, gap la pointi ni dogo tu, pointi 4 ndizo ambazo zinawatenganisha, licha ya kwamba mchezo huu Simba utakuwa ni mchezo wa 15 kwa upande wake kunako ligi kuu soka Tanzania bara, na Singida Black Stars utakuwa ni mchezo wa 16 kwa upande wake. Moja kati ya timu ngumu ambazo zinajulikana hapa nchini kwa hivi sasa ni Singida Black Stars kwa namna ambavyo wametengeneza kikosi chao, wana aina ya wachezaji walio bora kwa kiasi kikubwa ambao waliweza kuwasajili hasa dirisha kubwa la usajili, na hivyo kuonyesha kwamba tutaenda kushuhudia mchezo mgumu kwa upande wa timu zote mbili. Amekiri na kuweka wazi kocha Fadlu Davids, kocha mkuu wa Simba, kwamba wanaenda kukutana mechi ambayo ni ngumu, wanafahamu hilo, haitakuwa mechi rahisi dhidi ya Singida Black Stars kwa sababu wameshaona, wameshawafanyia tathmini yao na kuona nini hasa kitatokea. Lakini kwa upande wa Singida pia Masanza Hussein Masanza, huyu afisa habari, na yeye ameweka wazi ugumu ambao utaenda kutokea katika hiyo mechi, haitakuwa mechi rahisi. Pia ameweza kukiri na kuweka wazi haitakuwa mechi rahisi, itaenda kuwa ni mechi ngumu, hivyo wamejipanga kwenda kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu muhimu. Tuambie na wewe kwa upande wako kuhusiana na mtanange huu, utaenda kuwa ni mchezo aina gani? Ugumu utakuwa wapi katika huu mchezo? Nafasi ya nani na nafasi zaidi kuweza kuondoka na alama tatu muhimu? Tujuze maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.